Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi almu'ini kulla makrubin arrazaqi likulli min almardhi walmaghdhubi wassalatu wassalamu ala alhabibi almahbubi Sayyidina Muhammadin alladhi da'ana ila kulli amrin marghubi wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ilayhi mansubi. Amma ba'd, ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi waj'al jami'al hadirina min ibadika as-salihin innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadir wa bi'ibadika latifun khabir. Wa ba'd, kwa hakika jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru kwa neema zake ambazo ameendelea kutufadhili mpaka wakati huu wa sasa. Miongoni mwa neema hizo ni kuwapa wenzetu fikra hasana ya kutayarisha mihadhara ya kheri kama hii. Hizi ni ilham ambazo Mola wetu amewapa ndugu zetu wa msikiti huu na wanaowasaidia wao, ili watukusanye kila maghrib kwenye masiku haya kadhaa ili tuje kupata thawabu. Kwa hiyo kama Allah alivyoweka kadari yake kuweko mihadhara hii ili tukutane, tuzungumze, tubadilishane mawazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba asitunyime baraka ya vikao hivi, atupe kheri za kuja kusikiliza na kheri za kuondoka. Lakini kadhalik ni lazima kumuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye kwa ualimu wake ndiyo maana tunaweza kukaa hapa. Kama si Bwana Mtume Muhammad kusingekuwa jambo, lisingekuwako lolote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kumwagia na kummiminia mtume wake rehma na amani, na jamaa zake na sahaba wake na watu wote waliotamasaki na manhaji yake ila yaumi nalqahu. Watukufu wa Islamu wenzangu, laqad danauna min ad-dukhuli fil aam al-hijri al-jadid, tumekurubia kuingia kwenye mwaka mpya hijria, mwaka wa 1444. Karibu tuingie kwenye mwaka wa 1444 hijria, kuanzia alipohama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka zake Makka kuelekea Madina. Sasa tunatoka mwaka huu tunaingia mwaka mpya. Waislamu wenzangu, kitendo cha kubadilisha hii miaka ikiwa kitafahamisha jambo, kitafahamisha kwamba tunakaribia sote kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-intiqalu min al-aami ila al-aami al-akhar inma yadullu ala dunuwin min al-madaji'i wa ila al-maqabir. Tunakaribia kurudi tulikotoka, lakini kwa swigha nyingine tunakaribia kufika mwisho wa dunia, kwa sababu dunia Allah ameikadiria ina mwanzo na ina mwisho.
Kama ilivyokuwa na vinavyoishi duniani, kila kimoja kina mwanzo na kina mwisho wake. Likulli shay'in ajalun, kila kitu kina muda maalumu. Kwa hiyo kama mwaka unakwisha na hisabu zetu za kuwepo duniani ni maalumu, ina maana tunaelekea kwenye kumalizika. Lakini Mwenyezi Mungu Mola wetu atukirimu mwisho mwema. Kila mmoja hapa ikifika siku ya kurudi kwa Allah arudi vizuri. Usirudi kwa Mwenyezi Mungu ovyo ovyo. Kuna kurudi kwa Mungu vibaya, na kwa ajili ya kukimbia kurudi kwa Mungu vibaya ndiyo anwani ya muhadhara wa leo, ahamiyatu izdiyadil khair fi taqallubil a'wami au sanawati, umuhimu wa kuzidisha kheri katika hichi kitendo cha kugeuka miaka. Kila miaka inavyobadilika ndiyo unadhihiri umuhimu wa mtu kuongeza sana kufanya kheri, ndiyo umuhimu unavyopatikana. Lakini tusisahau kadar. Ipo kadar aliyotupangia Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwa hakika hatuijui. Kadar inma huwa tadbiratul ilahiyya azalan. Kadar ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupangia tokea hatupo mpaka siku ya Kiyama. Na hapa utajua ya kwamba ilmu ya Mwenyezi Mungu inayatangulia matukio. Matukio yanachelewa, lakini Allah anawahi kujua kwa sababu yeye ndiyo mpangaji mwenyewe. Ipo kadar na kila mmoja anako alikopangiwa. Al-Imamu Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala anasema, likulli mri'in lahu khutwa la budda lahu mashaha wa man quddirat lahu al-maniyatu fi ardhin falaysa yamutu fi ardhin siwaha. Kila mtu amepangiwa njia na khatawati za maisha yake. Allah kashakupangia kila kitu. Achilia mbali kukupangia kila kitu, ameshaujua mpaka mwisho wako. Hapa tunapozungumza leo, Mungu anakujua Muislamu mwenzangu kwamba wewe ni mtu wa motoni, waliyadhu billahi ta'ala, au ni mtu wa peponi. Allah anakufahamu. Usiyejua hayo ni wewe. Sasa kwa kuwa hujui, ndiyo lazima ushike anwani ya muhadhara huu. Kila miaka inapogeuka, jipinde katika kuongeza kheri. Wewe siri huzijui. Wanachuoni wa tauhidi wanasema alkhalqu yaktafi bidhawahiri wallahu yatawalla sarair. Viumbe wao wanashughulika na yanayoonekana, sisi ndiyo kazi yetu. Ukiona mawingu ya mvua, Muislamu, unajua mvua inakuja. Tamam. Ukiona joto kali, unajua jua kali. Ukimuona mwanamke mjamzito, utajua tutarajia kupata mtoto. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Allah ametuwekea alama za kuyajua mambo, lakini hata ukiziona alama hizo sio lazima lije ulilolitarajia. Kuna kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litakuja alolitaka mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kuwa kuna alamat, hatuwezi kuona mawingu ya mvua tukabashiri kitu kingine, tutasema mvua inakuja. Hatuwezi kuona mwanamke mjamzito tukasema ala, hapa bwana bila shaka ameshiba maharage tu huyu, ameshiba sana. La, ikiwa mama ni mjamzito, hiyo ni ishara yetu sisi tunatarajia kupata mtoto. Kwenye kadari ya Allah anaweza mtoto asizaliwe. Sio lazima kila aliyepata ujauzito azae. Wengi washakuwa na mimba na hawakuzaa kwa sababu ya kadari. Maladhi yani hadha, kheri unazozifanya na ulizozifanya na utakazozifanya, mwisho wake we utakuwa nani? Allahu a'lamu. Mungu ndiyo anajua we nani wa baadaye. A anta min ahli salah am anta min ahli talah a anta min ahli aljannati am anta min ahli an-nari haqiqatan, wallahu a'lamu. Mwenyezi Mungu ndiyo anayejua.
Mikononi nina hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, innahu lan yudkhila ahadakumul jannata amaluhu. Qalu wala anta ya Rasulallah? Qala wala ana illa an yataghammadani Allahu bimahdhi rahmati. Yasikilize maneno magumu kidogo haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume anasema innahu, hakika ya jambo lilivyo, uhakika wa mambo, uhalisia, lan yudkhila ahadakumul jannata amalu, hakuna yoyote kati yenu ambaye amali yake inatosha kumuingiza peponi. Wewe swali sana kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Funga sana kwa ajili ya kumridhisha Mungu subhanahu wa ta'ala. Fanya chochote ulichokidhamiria kufanya cha kheri, lakini Mtume anasema amali zako zote bado hazitoshi kugharamia pepo ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Bado pepo ni ghali kuliko matendo utakayoyafanya. Sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wameshangazwa na msamiati huu. Kweli mtu kheri hana inayomtosha kuingia peponi, mbona kuna ayat zinabashiri pepo kwa matendo utakayoyafanya? Msikilize Allah anaeleza, kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum lifuruji. Ameeleza mpaka akasema ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Haya matendo katikati hapa kwa mantiki ya aya hizi ni kama ndiyo kibali cha wewe kwenda kuingia peponi. Ikiwa hivyo ndio ndivyo, kwa nini Mtume anasema hatoingizwa mtu peponi na amali yake? Na Qur'ani imeeleza matendo ambayo ukiyafanya hayo, Allah anasema ulaika humul warithun, hao ndio warithi ambao watarithi pepo ya Firdaus, hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu atutie Firdaus inshallah. Kama hiyo haitoshi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa vibali vingi vya pepo ye mwenyewe. Kwanza katoa vibali vinne, anasema atibil kalam wafshi salam wa at'imi ta'am wa salli bil laili wan nasu niyam thumma dukhulil jannata bisalam. Mambo mane ukifanya, Mtume anatoa visa ya kwenda peponi. Atibil kalam, zungumza vizuri. Ukifungua kinywa chako kuzungumza na mwenzako, yafanye maneno kuwa tayyib, yawe maneno mazuri. Usimwambie mwenzako maneno mabaya. Na kwa lugha ya Qur'ani tunaoifahamu, Mwenyezi Mungu Mola wetu hataki maneno mabaya yasemwe, na maneno mazuri pia Mungu hataki yasemwe. Allah anataka yasemwe maneno mazuri zaidi. Yaani ukizungumza mabaya wacha, na yale mazuri wacha, lakini chagua yale mazuri zaidi. Haya ndiyo matakwa ya aya nambari 57 katika suratu Bani Israil. Yakulu subhanahu wa ta'ala, wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsanu inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Muhammad, waambie waja wangu, sema uambie viumbe wangu, yaqulu allati hiya ahsanu, waongee waseme maneno yaliyo mazuri zaidi. Unaona lugha ya Qur'ani, yaqulu allati hiya ahsanu. Hakusema yaqulu allati hiya hasana, yaqulu allati hiya kabiha, innama qala yaqulu allati hiya ahsanu. Waambie waja wangu waseme maneno mazuri zaidi. Qur'ani inatuelekeza hapa, ukisema mabaya wacha kabisa na mazuri usiyachague. Ongea na mwenzi wako maneno yaliyokuwa mazuri zaidi. Ni moja kati ya vibali vya pepo. Atbil kalam, fanya maneno yawe bora ukizungumza. Wafshi salam, eneza salamu.
Kila ulipokutana na Muislamu mwenzako mwambie assalamu alaikum wa rahmatullah. Usisubiri kuanzwa wewe. Ukikutana na mwenzio pambana wewe uwe wa kwanza kumpa salamu. Afshi salam. La tatu, wa at'imi ta'ama, lisha watu chakula. Katika kheri kubwa ni kuwapa watu chakula. Ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ni alama ya watu wa peponi pia kwa lugha ya Qur'ani. Allah kawataja watu wazuri kwenye Qur'ani katika suratul Insan au suratul Dahr. Miongoni mwa wao alisema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Watu wazuri hao wanalisha watu chakula, na wakiwalisha watu chakula hawasubiri kushukuriwa. Tabia ya kungoja kushukuriwa ni tabia ya watu wa kawaida. Watu wema, watu wakubwa, akifanya kheri basi hana haja tena, hasubiri wewe umshukuru wala wewe umsifu, anajua kheri yake imesharekodiwa kwenye vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ona maneno yalofuata mbele, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa hiyo atibil kalam wafshi salam wa at'imi ta'am wa salli bil laili wan nas niyam. Ukifika haya manne kuyapata, Mtume anasema thumma dukhulil jannata bisalam. Yani kumbe ukifanya haya manne husubiri kuingizwa peponi. Allah anakuambia ingia mwenyewe. Thumma dukhuli, nenda mwenyewe peponi kwa amani. Unaona matendo haya, kumbe haya ni kibali cha pepo na mengi mengine. Hivi karibuni wamerejea watu kutoka haji, na shekhe wetu wa wilaya alikwenda haji. Mwenyezi Mungu afanye hija yake kuwa njema. Unajua Mtume aliposema, amesema hajjun mabrur laisa lahu jazaa illa aljanna, hija njema iliyopatiwa iliyotakabaliwa haina malipo isipokuwa pepo. Idha kana al-amru hakadha, matendo ya kheri ndo haya, na Mtume anayabashiria pepo, Qur'ani inabashiri pepo. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innahu lan yudkhila ahadakumul jannata amalu, haitomuingiza peponi mtu yoyote amali yake. Qur'ani inasema ukiswali utaingia peponi, na inshallah Mungu atuwafikishe tusali sana. Ukikithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku ya Kiyama bega lako na bega la Mtume yataingia kwa pamoja peponi. Yakulu alayhi salatu wassalam, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi biha ashra. Wa fi riwayati sahihati almarwiya, man salla alayya marratan, yani badala wahida, man salla alayya marra sallallahu alayhi biha ashra. Ukimswalia Bwana Mtume mara moja tu, wewe mtu uliyemsalia Mtume, wewe ni mtu, na tija yake wewe anakusalia Mwenyezi Mungu mwenyewe mara 10. Wewe hupati swala ya binadamu, wewe kwa kumsalia Mtume anakusalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 10. Wa man salla alayya ashra sallallahu alayhi biha mia. Ukimsalia Mtume mara 10, Mwenyezi Mungu anakusalia mara 100. Twendeni pamoja. Wa man salla alayya mi'atan sallallahu alayhi biha alf. Anayeniswalia mara 100, basi Mwenyezi Mungu anamswalia mara 1000. Fi riwayatin mudlaja, anzia hapa, wa man salla alayya alfan zahamat katifuhu katifi ala babil jannati yawm alqiyama. Atakayeniswalia mara 1000, bega lake na bega langu mimi, yani bega lako wewe na bega la Bwana Mtume Muhammad yatapigana vikumbo kuingia peponi kwa pamoja siku ya Kiyama. Kila mtu alomsalia Mtume mara 1000, hata wewe leo nenda jifungie ndani mswalie Mtume mara 1000.
Umenunua kibali cha kuingia pamoja na mtume peponi siku ya Kiyama. Hadhihi bisharat wa isharat wa nafahati wa asrar, hizi ndio siri. Lakini as-sualu al-matruhu fi saha, haya yote yameahidiwa. Kwa nini mtume anasema haitomuingiza peponi mtu amali yake? Mbona hutoingizwa na amali yako? Kumswalia bwana mtume ni amali, kuswali ni amali, kuwafanyia kheri wazazi wawili ni amali, hakitokuingiza peponi kati ya haya. Maswahaba walishangaa kama ambavyo hata sie tunashangaa. Mtume wakamuuliza, wala anta ya Rasulullah, hata wewe mtume huna amali ya kukutia peponi? Ya subhanallah. Qala wala ana, mtume kasema hata mimi mtume wenu sina amali ya kuniingiza peponi siku ya Kiyama. Ikiwa mtume hana amali inayotosha kumtia peponi, nani ana amali hiyo hapa? Kabaki nani ana huo mtaji unaomtosha kupata pepo wakati mtume anasema mtaji yeye hana? Kabakia nani? Illa an yataghammadani Allahu bimahdhi rahmati, ninachokitarajia mimi mtume wenu, Mungu mwenyewe akanifunike na huruma zake. Bwana mtume anategemea huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malladhi yadullu hadha ya ikhwa, haya yanafahamisha nini? Yanafahamisha kwamba usifike mahala ukajitosha na kuridhika na vijiamali ulivyofanya. Hadha huwa darsu almawjud fi saha. Acha kujivuna vyovyote ulivyokwisha fanya, usijaribu kuona kama umefanya sana. Wewe bado masikini mkubwa kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado maskini wa kutosha. Najua kuna baadhi yenu toka mlivyobaligh mmeendelea kuswali mpaka leo, na Mungu atudumishe katika swala. Swala zako zote hazijakutosha kupata pepo. Usije ukasema nimeswali sana. Wengine hamjawahi kuacha funga ya Ramadhani. Allah atuzumishe na swaumu inshallah. Usifikiri swaumu yako inatosha. Swaumu yako haitoshi kukupa pepo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wamekirimiwa hija, wamehiji sana, na mimi namuomba Mungu nyote awapelekeni hija inshallah. Haitoshi bado. Unachotakiwa kila siku ni kuona umefanya kidogo, ni kuona hujafanya sana, ni kuona bado masikini kwenye radhi za Mungu, ili ukithirishe kufanya kheri zaidi. Ukijitosha ndugu Muislamu, umeshafeli, umefeli kabisa. Ngoja nikutajie mtu mkubwa, mkubwa mno, na ukubwa wake nitakueleza hapa. La kwanza, yeye ni miongoni mwa ndugu wa damu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu babu wa tano wa Mtume ndio babu wa sita wa mtu huyu. Huyu mtu anakutana na Mtume kwa bwana anaitwa Murra. Murra kwenye nasabu ya Mtume yuko mtu anaitwa Murra. Huyo Murra ni babu wa tano wa Mtume, wabitali ndiyo babu wa sita wa huyo nitakayemtaja. Kama hilo halikutoshi, ndiyo msaidizi wake namba moja katika wasaidizi wa Mtume Muhammad wa kazi, yeye ndiyo msaidizi wa kwanza. Lakini kama haikutoshi, ndiyo mwanadamu ametajwa kwa wingi kwa ishara kwenye Qur'an al-Karim kuliko maswahaba wote wa Mtume Muhammad. Ni yeye huyo bwana. Lakini kama haikutoshi hiyo, amewahi kupata salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemtuma Jibrili maalumu aje kusalimiwa huyo bwana nitakayemtaja. Unaonaje hapa ulipokaa kama utapata salamu zinatokea Ikulu kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ukapata salamu, Mheshimiwa Rais bwana ametutuma tukuletee salamu, anakusalimia, na we mtu wa Kigamboni unasalimiwa na rais. Mashuuru almawjud fi nafs, utajisikiaje? Utajihisi kama we ndio mfalme wa Kigamboni nzima, kumbe huna hata mia mfukoni. Salamu tu, na utaanza kutembea kwa gogi, tatamatwa, samaki wa mchana kwa ugali huna, lakini salamu tu.
Ikoje hali kupokea salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Innahu Abdullah bin Uthman. Ninayemtaja hapa anaitwa Abdullah bin Uthmana. Ni jina hata hamlijui kwa sababu tumekuwa wavivu kufuatilia mambo yetu Waislamu. Abdullah bin Uthmani ndiyo Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda. Anaitwa Abu Bakar. Ukiendelea na kunia utamwita Abu Bakar bin Abi Quhafa. Abu Bakar bin Abi Quhafa. Hizi ni kuniatun. Wanaokaa darasani wanajua kunia ni kitu gani. Kullu ismin mabdu'in bi abin au ummi, ni kila jina linaanzwa na neno abi au ummi linaitwa kunia, lakini jina lake anaitwa Abdallah ibn Uthman. Huyu mtu radhiyallahu ta'ala anhu ni mtu mkubwa sana, na wakati wowote utakapomuona mtu anamkejeli Abu Bakar, anamdharau Abu Bakar, anajaribu kutaka kumtukana Abu Bakar, unatakiwa ugeuke uelekee pembeni useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uone karibu hilaki itashuka, karibu maangamio yanashuka, kwa sababu ni mtu karidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nazala Jibrilu yawman ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jibrili siku moja ameshuka, amemshukia bwana mtume. Alipofika akamwambia, ya Muhammad, rabbuka yukri'uka salama wa yakhusuka bitahiyati wal ikram wa yaqulu laka balligh sahibaka Aba Bakar min rabbih salam. Mola wako anakusalimia na anakuambia peleka salamu kwa sahibu yako Abu Bakar, mwambie Mola wake anamsalimia. Salamu zimetoka mbinguni kusalimiwa Abu Bakar Siddiq. We inakutosha fakhri kama utasalimiwa na mwenyekiti wa mtaa. Mtaani kwako mwenyekiti akusalimia inakutosha kuwa fakhari yako. Watu wamesalimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya salamu akaambiwa, ya Aba Bakrin rabbuka radhin anka a anta radhin anillah. Abu Bakar, Mwenyezi Mungu kashakuridhia, Mola wako ameshakuridhia. Je, na wewe umesharidhia kuziridhia radhi za Mola wako? Qala Siddiqu, subhanallah, kaifa la ardha anillahi wa ana atamanna ridha, itakuwaje nisiridhike na Mola wangu na hali ya kuwa nataka radhi yake? Kaifa la ardha anillahi wa ana atamanna ridhahu walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqqi nabiyan inni la amanu makra Allahi walau kanat ihda qadamayya fil janna. Na apa kwa cheo cha Mungu aliyemtuma bwana mtume Muhammad kuwa mtume kwa haki, mimi siamini makri ya Mwenyezi Mungu, siamini vituko vya Mungu, mabadiliko ya Allah siamini, hata kama mguu wangu mmoja tayari ushaingia peponi. Yani nikiambiwa Abubakar ingia peponi, nikaingiza mguu mmoja, mguu mmoja bado uko nje, bado siamini. Anaweza Allah akauvuta ulioko nje akanitoa. Sina imani kama mguu mmoja tayari ushaingia peponi. Ambaye anasema haya, hakuna mtu sawa yake leo, hata mmoja. Wewe habari ya pepo kuingia, na taghammad bimahdhi rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, tunangoja huruma ya Mungu. Huyu kashathibitishiwa, anasema hata mguu wake ukiingia peponi bado haamini, bado anaona kama ana matatizo atatolewa. Sayyidina Adamu alayhi salatu wassalam ametolewa peponi kwa kosa moja tu, bihasbi dhanbin wa khati'atin ukhrija min aljannati Adamu abul baraya fakaifa anta tatma'u dukhulaha biulufin min alkhataya. Adam katolewa peponi kwa kosa moja moja tu. Vipi wewe unatumaini kwenda ingia peponi na maalfu ya madhambi? Waislamu, mwenye moja katolewa, alafu wewe una maalfu unapiga hodi hodi humu ndani. Yani mwenye moja alitoka, alafu wewe mwenye 10,000 unapiga hodi. Watukufu mabwana, muhadhara wangu wa leo, tukithirishe kufanya kheri, tusitosheke na tulioyafanya, kwa sababu bado hayatutoshi.
Kumiliki radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na una amali gani umefanya mpaka leo? Hebu jinasibu tukusikie. Umefanya nini mpaka leo toka umebalighi mpaka leo? Mbona tunajua? Sie tunajua na wewe unajua. Kuna hatari hapa. Hakuna mtu anaweza kututhibitishia kwa yamini, kwa kiapo, kwamba toka alipobalighi mpaka leo hajawahi kukosa swala kwa jamaa hata siku moja. Tukitafuta kiapo hicho tutakikosa humu ndani. Sie tunaswali tunavyotaka, na wengi wetu na huko kusali pia hatujui. Unapataje pepo ya Mungu namna hiyo? We si maskini tu, maskini mkubwa. Kithirisheni kheri, kithirisheni kheri, kwa sababu zilizopo hazitoshi. Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye aya nambari 99 sura ya 15, inaitwa Suratul Hijri, na hiyo aya 99 ndo aya ya mwisho katika sura hiyo. Suratul Hijri ina aya 99 tu. Ya mwisho ni aya, ni maneno ameambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu, muabudie Mola wako mpaka kifo kikufike. Usiwache ibada mpaka saa ya kufa kwako. Maneno haya Mungu anaambiwa mtume. Kuambiwa mtume ndo unaambiwa wewe. Wewe ndo unaambiwa usiache kheri mpaka ufe, kwa sababu ulizonazo hazitoshi. Ingekuwa kuna kiwango fulani cha kheri kinatutosha, isingekuja amri hii. Isingekuja amri ya kutakiwa tufanye ibada mpaka saa ya kufa. Amri hii inakuja kuashiria kila tutakachofanya bado hakitoshi. Ndio Allah anasema wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqinu, muabudie Mola wako mpaka mauti yakukute. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu arda, yeye alituambia, Ibn Adam tadhakkar ithnaini wansa ithnaini wala ta'man ala ithnain. Mwanadamu yakumbuke mawili, kumbuka mawili na uyasahau mawili, na usiamini mambo mawili. Tadhakkar ithnaini wansa ithnaini wala ta'man ala ithnaini. Yakumbuke mawili muda wote na mawili yasahau muda wote, halafu mawili usiamini muda wote. Mawili ya kukumbukwa, tadhakkarillaha wa tadhakkaril maut, mkumbuke Mwenyezi Mungu Mola wako na ukumbuke kufa. Mungu na kifo vikumbuke muda wote, ukitoka, ukirudi, ukiingia, ukitoka, ukisimama, ukikaa, ukilala, ukiamka, ukienda, ukisimama, ukifurahi, ukihuzunika, muda wote mkumbuke Allah na kifo. Usimsahau Mungu kabisa, kwa sababu yeye hakusahau. Na usisahau kufa, kwa sababu kifo hakikusahau. Muda wote kifo kimekutia kwenye orodha yake. Haya mawili haya yakumbuke muda wote. Na mie najua, na nyinyi Waislamu watukufu hapa mnajua, miongoni mwenu hii leo, wacha mbali jana, wiki iliyopita, mwaka la, hii leo kuna mtu leo toka kaamka mpaka saa hizi hajawaza hasa habari ya kufa mpaka saa hizi. Yaani umekaa mahala leo ukasema kifo kipo na muda wote mie nitakufa, na huenda ikawa hivi sasa. Sasa nikifa nina kheri gani? Kuna mtu hapa hajawaza hayo kabisa. Toka asubuhi amewaza pesa, amewaza mkewe, amewaza wanawe, sio? Amewaza kazi yake. Kumbuka kufa muda wote na umkumbuke Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yakumbuke saa zote. Mawili ya sahau, na ndo yanaambatana na anwani yangu hapa. La kwanza, insa ihsanaka ila nnas. La pili, wansa isaata nnasi ilaika. Kumbuka mawili, sahau. Sahau mema yako uliyotenda kuwatendea watu. Kila jema ulilowafanyia watu liondoe kwenye kumbukumbu yako. Usipende kulirekodi, kulikumbuka.
Yule nilimsaidia, yule nilimsomesha, yule nilimuozesha, yule nilimkopesha, yule nilimpa kadha. La, la, la. Madhali umefanya kheri, sahau, kwa sababu kheri hiyo imeandikwa kwenye kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utakutana nayo. Kitendo cha kukumbuka mema yako muda wote, shetani anakusubiri kukwambia bana, ushafanya mengi na sasa yametosha. Kila ukikumbuka mazuri yako, bilisi atakachokwambia ni kwamba umefanya mengi, wal ana yakfi, sasa waachie na wengine watafanya. Kumbe maskini mkubwa wa radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insa isaata nasi ilaika, yasahau na mabaya wanayokufanyia watu. Mema yako unaofanyia watu usiyarekodi, na mabaya wanokufanyia watu acha kuyatunza kwenye moyo wako. Samehe, kusamehe umeshindwa, ongea na aliyekufanyia mabaya, na mwisho muombee Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu futa hiyo rekodi. Ukipenda kutunza tunza moyoni mabaya ya watu, hii dunia utaiona sio mahala pazuri pa kuishi, kwa sababu hadi hivi ninavyoongea hapa kwenye jamii humu, mema utakayofanyiwa na watu ni madogo zaidi kuliko yale mabaya watakayokufanyia. Ukiwa unayatunza moyoni, yule alinitukana, yule alinidhulumu, yule alininyang'anya, yule alinionea, yule alinifanya kadha, siku moja moyo wako utajaa maovu ya watu. Maana moyo ni mkoba, alqalbu i'aun, moyo ni mkoba, na siku moja utajaa. Ukijaa mabaya ya watu, kuna siku utatoa maamuzi, sio tu yatamuudhi Allah, yatakuudhi mpaka na wewe mwenyewe. Ukijaza moyoni mabaya ya watu, kuna siku utaamua. Hayo maamuzi utakayoyatoa ndiyo barabara ya kuelekea motoni. Mkumbuke Mungu muda wote, na ukikumbuke kifo muda wote. Sahau mazuri yako kwa watu ulioyafanya, lakini sahau na mabaya yao, ili uende vizuri na huu ulimwengu. Mawili usiamini, la ta'mananna ala ithnain, usiamini mambo mawili. La kwanza, la ta'mani almar'at ala rajulin warajuli ala imra'a, usimuamini mwanamke na mwanamme kukaa faragha peke yao mahala, usiwaamini kabisa kabisa. Mwanamke na mwanamme wanaoruhusiwa kuoana, ukiona wamejitenga peke yao faragha, usiamini kule kama kuna usalama. Au sasa uombee Mungu ili watoke salama huko, kwa sababu hatari ipo. Chukueni hizi habari. Kuna baadhi yenu na mie mwenzenu nikiwa mmoja wenu, tunakwenda hospitali, na unayempeleka hospitali ni binti yako, mtoto wako wa kumzaa, ana miaka 18, 21, binti mwanamwari hivi, ana maradhi, pengine maradhi yao yale ya kike. Ukifika hospitali, daktari atakwambia tusubiri hapo nje. Daktari anataka faragha kati yake yeye na binti yako wewe, wanataka faragha. Na huyu daktari na binti yako hawakatazwi kuoana. Ukiona wameingia ndani, we umeachwa nje, useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu nilindie mwanangu huko ndani, kwa sababu ndani kumeshakuwa hatari. Usisikilize maneno ya porojo ya madaktari. Wanasema usiwe na wasiwasi, hii kazi ni wito. Kazi hii haina wasiwasi, ni kazi ya wito. Hakadha yakulun, hamna tabu, ni wito. Lakini hawajawahi kutuambia wito huu kaita nani, nani kaita huu wito, na huu wito hasa wa jambo gani? Wanasema tu ni wito. Na pengine ni mpenzi mke wako, fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mke wako mpenzi unampenda ajabu, na uko mtaani unawazidi watu wote kwa wivu. Ukifika hospitali utaambiwa kakae nje, inatakiwa faragha kati ya mkeo na daktari. Utadhani kuna kitu maalumu ambacho wewe hufai kukiona, anafaa kuona daktari tu kitu hicho, na hali ni mkeo na ndio unatoka naye nyumbani, wewe ukae nje. Na haya mambo ni katika baadhi ya hizi nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Sie tunasafiri kwenye hii dunia. Mie nimeona Uturuki, Istanbuli, Uturuki hospitali nimekwenda na mwenyeji wangu mimi. Mkewe ana matatizo.
Matatizo ya kujifungua. Alipoingia ndani mkewe kujifungua na mumewe wamemwita, kaingia ndani anashuhudia mkewe, anasaidia na yeye. Kwa sababu kuna faragha gani ambayo ni haki kuona daktari tu, mie mume sifai. Lakini utaambiwa kaa nje, usiwe na wasiwasi, ni kazi ya wito. Kuna wito humu ndani. Unaketi kwenye benchi unasubiri wito. Nusu saa, dakika 35, 40, anatoka mkeo au binti yako humo ndani, anatengeneza shungi vizuri, anaweka vizuri hijabu na baibui. Na atakwambia mume wangu, daktari mzuri huyu, daktari anatibu vizuri sana, na mimi nimechukua nambari yake ya simu, kila nikipata matatizo nilete kwa daktari huyu. Kinatoka mule ndani kijana maskini cha miaka 30, 28, anatengeneza tai vizuri. Na wewe unamshika mkono, nashukuru bwana, mke wangu amenisifia, wewe unatibu vizuri sana we. Amechukua na namba yako ya simu. La haula wala quwwata illa billah. Ni mambo hayakubaliki kabisa, hayakubaliki hata kidogo. Usimuamini mwanamke na mwanamume wanaofaa kuoana kukaa faragha peke yao abadan. Ikiwa kuna utibabu, daktari wa kike amtibu mwanamke mwenziwe, daktari wa kiume amtibu mwanamume mwenzake. Kama kuna mambo ya kipolisi, polisi wa kike akamkague mwanamke mwenziwe, polisi wa kiume akakague mwanamume mwenzake. Wakikutanishwa, Saidna Omar anasema usiamini kule, we muombe Mungu msaada tu, mwambie Mwenyezi Mungu nisaidie, mke wangu yumo humu na mie ndo nimewekwa hapa hivi sasa. Sasa Mungu nakuomba ulinzi wako wewe tena. Lakini umeambiwa kule kuna wito. Jambo la pili usiliamini. Saidna Omar anasema la ta'mani almar'ata fi sirrin min al-asrari, usimuamini mwanamke yoyote duniani kumpa siri. Siri yoyote usimpe mwanamke. Huyo mwanamke ndiyo mwanamke tena, akiwa mama yako mzazi, akiwa mke wako ndo kabisa, huyo mkeo ndo kabisa, usimpe siri, kwa sababu siri yako na mkeo itabaki kuwa siri wakati mnacheka. Siku zile za cheko ni siri kubwa sana hiyo, na hasa kama hupunguzi kheri, unazidisha kwake kheri, zile za kumletea chipsi na kuku na sausage zile usiku, kama hupunguzi siri yako bado siri. Siku ukigombana na mkeo, zile siri zako zote sio siri tena. Kwa usimpe siri, tafuta yale mambo ambayo hata kama atayasema hayadhuru kitu, umwambie hayo ndo siri yangu, hayo mke wangu siri yangu. Unajua yeye hata akisema hamna shida. Na kuna wake wengine alhamdulillah, wala hawangoji siku mgombane, hata wakati wa raha. Ana rafiki yake, shoga yake jirani huko, siri uliyompa akiamka anamfuata shoga yake jirani, anamwambia mwenzangu, nimekuja, una kifua, nina jambo leo, na hilo jambo si jambo, lina jina, linaitwa ubuyu. Mwenzangu, nina ubuyu leo, utamu kweli, kifua unacho? Yeye kakosa kifua, anauliza kifua cha mwenziwe, unacho kifua? Na yule atamwambia naam, kifua ninacho kipana kabisa. Wamebadilisha mpaka lugha, sasa hawasemi kifua. Ambia mwenzangu, vipi, friji yako inagandisha vizuri? Hii friji kidogo ina nguvu, kompresa yake, nataka nitie vitu vigande humo. Hivyo vitu ndio zile siri ulizomwambia jana usiku. Usimuamini mwanamke kumpa siri, ndiyo maneno ya watu wakubwa waliotufundisha. Ndugu Waislamu, tunaingia mwaka mpya wa Kiislamu. Katika mwaka uliopita ulioyafanya yote yaone hayatoshi. Mwaka huu ndio useme naanza upya kufanya kheri. Nilikuwa siswali vizuri, naanza mwaka huu kusali vizuri. Mwaka uliopita sikuwa mzuri mimi katika zile swala za Mtume Muhammad. Mwaka huu nataka niwapite wote kumswalia Bwana Mtume. Mwaka uliopita nimekuwa bakhili, ana min aimmatil bukhala, mimi nimeishi bakhili mkubwa. Sasa mwaka huu hapana, mwaka huu nitakuwa mkarimu. Kwa sababu jana nilikuwa katika muhadhara kama huu mahala, nikawaambia neno Magomeni huko, na hapa nalirudia, yaumun laka wa yaumun lighairik, siku moja ya kwako na siku moja ya mwenzako. Haiwi siku zote ni zako. We huoni Mwaka jana watu wangapi umewasindikiza kaburini kwa mikono yako? Huu mwaka unaokwisha umehudhuria misiba mingapi ndugu Muislamu? Kwa nini wewe umebaki? Basi waliokufa mwaka jana ilikuwa ni siku yao, na wewe siku yako ni mwaka huu. Siku moja yako na siku moja ni ya nani? Ni ya mwenzako. Mwaka jana kuna watu wamepata maradhi mbalimbali, lakini we Allah alikuachia uzima. Usifikiri uzima huu utadumu. Siku moja ya kwako na siku moja ni ya mwenzako. Pengine mwaka huu we ni mwaka unaingia wa maradhi. Sasa zidisha kheri, zidi kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zidi kujikurubisha kwenye mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zidi kufanya hadi ufike mahala aya ilipofika kwenye kufanya kheri. Chukua aya tatu nimalize muhadhara wangu. Ya kwanza, Allah ametuambia ayuhalladhina amanu taqullaha haqqa tukatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi watu mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu inavyostahiki kumcha. Aya hii iliposhuka maswahaba wameogopa. Na mkumbuka sahaba Saad bin Arqam al-Kindi radhiyallahu anhu amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, man minna yutiku hakadha, nani anaweza hivi? Yuko wapi mtu anaweza kumcha Mungu inavyotakiwa? Na hizi habari uzijue. Kumcha Mungu maana yake imtithalul awamiri wajtinabu nawahihi, ni kutekeleza amri zake na kuacha aloyakataza. Ukimcha Mungu inavyostahiki, maana yake huna amri ya Mungu uloiacha. Maana yake hakuna katazo la Allah ulilolifanya. Ndiyo kumcha Mungu haka tukatihi. Nani anaweza hivyo? Ikiwa amri zote unatekeleza, aloyakataza Mungu yote unayawacha, una dhambi gani? Una dhambi tena? Amri za Mungu umetimiza, makatazo yote Waislamu, una dhambi tena? Itakuwaje wewe huna dhambi? Kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Sote tuna madhambi. Anayeweza kumcha Mungu ipasavyo ni nani? Kabla ya Bwana Mtume kutoa jawabu la suala hili, kana aminul wahyi yurafrifu biajnihati rahma wa yanzilu ala alhabibi Muhammadin biqawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha mastata'tum, ittaqullaha mastata'tum. Enyi mloamini, mcheni Mungu kiasi cha uwezo wenu. Ile haka tukatihi imeangushwa na ile mastata'tum. Mcheni Mungu kiasi cha uwezo wenu. Hapo unapomcha Mungu uwezo wako ufike mwisho, yaani baada ya hapo huwezi kingine, ufike hapo. Usiishie nyuma wakati uwezo wa kumcha Mungu bado unao. Mche Mungu mpaka ukomo wa mwisho. Hapa ulipofika hakuna la kuongeza. Ndiyo ittaqullaha mastata'tum, mcheni Mungu kiasi cha uwezo wenu. Chukueni aya nyingine katika sura ya 22, mwisho wa sura ya 22 inaitwa Suratul Hajj. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, rukuuni na sujuduni na mfanye kheri ili mpate kufaulu. Haya mawili haya, irka'u wasjudu bimaana sallu, salini, min babi tasmiyati shay'i bijuz'i ma'nahu, swalini. Lakini mkiswali waabudu rabbakum, na mumwabudu Mola wenu. Ya Rab, unatuambia tuswali, halafu Mola wetu unatuambia na tumuabudu Mungu. Kwani hii swala ni nini? Mswalini na mumuabudu Mola wenu. Ndugu Muislamu, kwani kuswali ni nini? Kuswali si ndio ile ile ibada? Kuswali ni nini? Si ndio ile ile ibada wenyewe? Allah amesema swalini na mumuabudu Mola wenu. Na wanaojua lugha wanafahamu atfu, al-atfu yufidu musharakata al-ma'tufi wal-ma'tufi alayhi fil hukmi. Atfu inafidisha kwamba kuna vitu viwili tofauti kwenye hukumu moja. Ukisema jaa rashidun wa salihu, Umemhukumu Rashidi na Swaleh kwenye hukumu ya kuja. Tunafahamu ninavyosema? Naam. Hii ni kumaanisha nini? Rashidi na Swaleh ni watu wawili tofauti. Jaa Hamza wa Khalidu, maana yake Hamza na Khalidu ni watu wawili tofauti, isipokuwa wanahukumiwa kwa hukumu ile ya kuja. Na Allah anasema irka'u wasjudu wa waabudu rabbakum, swalini na mumwabudu Mola wenu. Kuswali ndo kumwabudu Mungu na kumwabudu Mungu ndiyo kuswali. Kwa nini kuna atfu katikati? Lakini ajabu zaidi ni mbele, irka'u wasjudu waabudu rabbakum wa wafa'alu alkhaira, na mfanye kheri. Kwani huku kusali ni shari? Swalini na mumuabudu Mola wenu na mfanye na kheri. Haya ya nyuma kwani ni shari? Si ndo kheri zenyewe? Mbona kuna na na, yani kama ni vitu tofauti viwili. La, hii ni fani, wanaosoma balagha wanajua. Itianul khas ba'da al-am, yani takhsisu ba'da ta'mimi, ni majazi mursal, ni kutaja mambo kwa ujumla kisha likatajwa moja moja kutoka kwenye huo ujumla. Mfano wake ni Allah anatuambia, kul man kana aduwan lillah wa malaikatihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Muhammad waambie, man kana aduwan lillah, atakayekuwa adui wa Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa Mikala na Mikail, wa Jibrila na Jibril. Ala, si imeshatajwa malaikatihi, huyu Jibril na Mikaili wa nini tena? Ni takhsisu baada ta'mim. Yaqulu alhaqu tabaraka wa taala, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Mwisho wa sura, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim. Huyu ruhu ndio Jibril na malaika wameshatajwa. Kwa hiyo Allah aliposema swalini na mumuabudu Mola wenu, ile swala ni khas katika ibada. Ibada ni amu na swala ni khas, ni takhsisi baada taamimi. Kwa hiyo haina shida hiyo. Fanyeni kheri ili mpate kufanikiwa. Waislamu wenzangu, duniani tuna umri mfupi, umri ambao Mtume Muhammad ameutaja, anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa watu wangu, umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Watu wengi wanakufa hapo baina ya 60 na 70. Siku hizi kuvuka miaka 70 ni kama zawadi ambayo kakupa Mwenyezi Mungu. Na ukisikia kuna baina ya 60 na 70, ukiwa na akili nzuri usichague 70. Useme madhali kuna 60 na 70 na nitakaa hapa kwenye 70 hapa. La, sema mimi inshallah nitakuwa kwenye 60. Usichagulie mingi. Najua wote hapa mnataka muwe kwenye 70 kule. Asema mimi nitapata hii 60. Na hiyo 60 pia insha Allah. Akipenda Mungu utapata 60. Sasa tufanye hesabu kidogo. Miaka 60, ukiandikiwa kuishi miaka 60 na ukawa toka umetoka tumboni kwa mama yako pale pale ulianza kusali. Wa hadha shibhu mustahilun bal huwa mustahilu nafsu. Haiwezekani kuzaliwa ukaanza kusali. Mtoto akizaliwa akaanza kukimswala hapa, simtakimbia wote nyie. Yaani mama kamzaa katika mati swala, simtaondoka, hamwezi kukaa hapa. Lakini tujalie hivyo. Toka umezaliwa umetoka tumboni kwa mama, muda ule ule ulianza kusali na hujaacha mpaka miaka 60 imefika, utakuwa umeswali swala 108,000. Na yarudia maneno, tokea umetoka kwa mama yako tu na saa hiyo hiyo ukaanza kusali, na umri wako ni miaka 60 na hujaacha swala kabisa, kwa miaka 60 utakuwa una swala 108,000. Na wote mnajua hesabu, fanyeni. Kwa siku kuna swala ngapi? Kuna swala 5. Sawa. Swala 5 mara 10 kwa siku 10 ni swala 50. Mwezi una makumi matatu. Kwa hiyo 50 mara 3 ina maana kwa mwezi una swala 150. Tunakwenda pamoja? Sawa. Swala 150 Mara 12 kwa ajili ya mwaka mmoja. 150 mara 12 ni swala 1800. 1800 mara 60 ni 108,000. Yaani swala zako zote hizo za ubabaifu na ulikosa jamaa, zingine uliacha kabisa, hakadha. Ukiacha kuswali swala hata moja umefeli. Uswali kuanzia unazaliwa mpaka unakufa, una swala 108,000. Sasa kwa kuwa hili haliwezekani, si mnajua haliwezekani, tuanzie umri wa baligh. Yule mtu toka kabaligh hajawacha kusali hata siku moja. Na baligh ya wanadamu, mtoto wa kike ana baligh kati ya miaka 9 na 11. Mtoto wa kiume ni baina ya miaka 13 na 15, sio? Tuchukue 15. Yaani we toka ulipofika miaka 15 hujaacha kuswali mpaka miaka 60 ifike. Na huyo mtu hayupo. Huyo aliyesali toka baligh mpaka leo pia tunamtafuta kwa tochi. Na tochi yangu haina mabetri mazuri, humu simuoni humu. Mtaniongeza betri siku nyingine, simuoni humu. Ambaye toka kabaligh anaswali mpaka leo. Ukifanikiwa hivyo kwa miaka 60 utaswali swala 81,000. 81,000 swala zako. Fanyeni hisabu wenyewe. Sasa mabwana, sura haiko hivyo. Sura ya hakika ni hii ninayokuambia. Mwanadamu kwa siku alal aqalli analala masaa 8. Uchache wa kulala ambao mpaka madaktari wanaubariki ni masaa 8. Hii ni theluthi moja ya siku. Siku ina saa 24. Theluthi moja ya siku ni masaa 8. Mnanielewa? Sawa. Binadamu kwa kulala masaa 8 kwa siku, masaa 8 ukipiga hesabu mara miaka 60, ina maana wewe umelala miaka 20. Hapa duniani ukipata miaka 60 umelala miaka 20. Tunakwenda pamoja? Hiyo miaka 20 uliolala huna kheri yoyote uliofanya. Ukilala unafanya kitu gani? Si umelala tu. Kwenye miaka 60 imebaki mingapi? Atwende taratibu, sio? Yaani miaka 20 umelala, alafu kwenye 60 imebaki mingapi Waislamu? Miaka 40 ndio unaotakiwa uwe umefanya hizi kheri tunazosema hapa. Haya. Mtoto mdogo toka anazaliwa mpaka anabaligh sio mukallaf, hakukalifishwa kitu. Kwa hiyo lazima uitoe na miaka ya utoto, ile ya kulala mbali na ule utoto pia uutoe. Miaka 15 tahta albaligh. Hii 15 pia huna kheri. 15 ya utoto jumlisha 20 ya kulala ni ngapi? Miaka 35. 20 ulilala, 15 ulikuwa mtoto, huna lolote. 35 kwenye 60 tubaki mingapi? Au hamfahamu hesabu eh? Umebaki na miaka 25. Yaani miaka 25 ndo upambane kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miaka 25. 25 hatuiwachi hai. Nayo pia sio hai. Kwa sababu ulipochipukia tu ulipelekwa shule, ulipelekwa wapi, na kuna umri wa fujo la ujana. Kuna na umri wa vurumai la ujana. Ujana si mnaujua? Mpirani wataka uende wewe na swala inaadhiniwa, huna wasiwasi, ulikuwa na bukta tu uwanjani. Kuna na kipindi hicho, na kuna kipindi cha kukaa na vijana mkenda pikniki na karata kidogo na drafti, na kuna kipindi cha uzinifu kidogo umo kimeingia, waliyadhu billahi taala. Vurugu hilo lipe miaka 10. Yani una miaka 10 ya vurumai hapa duniani. Miaka 20 usingizi, miaka 15 mtoto mdogo, na miaka 10 ya fujo. Imefika mingapi? Narudia. Miaka 20 ulilala, 15 utoto tunautia, na miaka 10 ulifanya fujo hazina maana za kumuudhi Mungu. Sasa mingapi hiyo? 45. Miaka yako 60, una miaka 45 huna maana yoyote. Yaani huna maana kwenye hii dunia upande wa Allah hata hii moja. Kwenye 60 imebaki mingapi? Imebaki 15. Yaani kumbe wewe duniani una miaka 15 tu Ndiyo ufanye kazi ukapate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa miaka 15. Na hiyo pepo uijue. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna ardhuha samawati wal ardh. Ukimbilie upewe pepo ambayo ukubwa wake ni kama mbingu na ardhi kwa miaka 15. Kweli una mtaji wa kukutosha pepo hii kwa miaka 15? Mimi sisemi pepo hii Kigamboni tu. Unaweza kufanya kazi gani Kigamboni miaka 15 ili upewe hii Kigamboni tu ya mali yako? Kazi gani? Na watu wa Kigamboni mko hapa, tufundisheni tufanye amali ipi ili itutoshe, mtupe Kigamboni nzima iwe ya kwetu kwa miaka 15. Kazi gani? Wewe si ndio mtu toka umezaliwa umepanga tu mpaka leo, hata kibanda cha mwenyewe kuwa nacho huna, lakini unasubiri pepo kuliko mbingu na ardhi kwa miaka 15. Zidisheni kheri, umri ni mfupi na kheri mlizonazo ni ndogo mno, na hasa mzizidishe kwenye mwaka unaoingia ambao tunauelekea. Namuomba Mungu Mola wangu atuonyeshe mema tuyafanye, atuoneshe maovu tuyawache, ahuishe imani zetu, atupe nguvu ya kutenda kheri anavyoridhika, atujalie Mwenyezi Mungu tupate mwisho mwema, atustiri aibu zetu, atusamehe na dhambi zetu, atulelee vizuri watoto wetu, atuwekee amani majumbani kwetu, abarikie kazi za mikono yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoe shetani kwenye nyumba zetu. Mwenyezi Mungu Mola wetu atukunjulie na riziki zetu. Allahumma rabbana tahhir qulubana, tahhir qulubana min ar-riya was-sum'a wal-'ujbi ya arhamar rahimin. Allahumma sahhih ajsamana min al-amrad kulliha al-hissiyyah wal-ma'nawiyyah birahmatika ya arhamar rahimin. Aqulu ma tasma'una wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.